Mwanamke mwenye hizi sifa tano, huyu haitomchukua muda ataolewa. Kama wewe ni mwanamke, nataka unisikize vizuri sana, kwa makini sana. Na sifa ya tano hiyo wanawake wengi wameikosa. Baki na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa ni sifa zipi hizi ambazo mwanamke ukiwa nazo haitakuchukua muda wewe utaolewa. Tena kila mwanaume anataka kuwa na wewe. Naitwa Mwombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Baki na mimi hapa hapa. Sifa ya kwanza ni mwanamke atakayejua ama anayejua nafasi yake. Mwanamke anayejua nafasi yake akaisimamia vizuri na akaiishi, huyu haitomchukua muda kuolewa. Sasa kwa nini mwanamke anayejua nafasi yake na kuiishi haitomchukua muda kuolewa? Kwa sababu always wanaume wanatafuta mwanamke ambaye hautamuelekeza sana juu ya kuelewa ama kutambua nafasi yake. Yaani mwanaume anataka kukuelekeza mambo mengine tu, lakini kuhusiana na nafasi yako huo ushaijua na ubaki katika hiyo nafasi. Sasa hii ni pana kidogo. Wewe ni nani kwa mwanaume? Wewe ni nani kwa jamii? Wewe ni nani kwa familia? Behave katika hizo nafasi. Wapo wanawake wanaporonyoka ama wanapitiliza. Wakiwa kwa mwanaume ndio wana behave kama wake za watu, wakitoka nje wao ni masingo. Yaani unajua yupo mwanamke nikikwambia, nikikuuliza hivi huyu unavyomuona kaolewa hajaolewa, ni ngumu wewe kujua kama kaolewa. Na unaweza ukasema huyu hajaolewa kulingana na anavyo behave, tabia yake ilivyo nje na mumewe. Lakini wapo wanawake ambao kutokana na kazi zao ama vipato vyao ama uzuri wao wana behave tofauti kwa mume wake pia. Yaani mwanaume ajisikie akiwa na yeye kama ni mwanaume. Atataka yeye ndio kuwa kiongozi, mwanamke ndio kutawala, mwanamke sauti anayo yeye, mwanamke mjeuri, mwanamke mbishi, mwanamke anaweza kaondoka nyumbani hapo hajaelewana na mumewe na akalala na yaani unajua zile vurugu. Lakini mwanamke anajua nafasi yake, anaelewa mwanaume ni mtu gani, ni behave vipi kama mke wa mtu hata huko nje, niheshimu vipi kama mimi ni mtu niliostaarabika. Kwa atakuwa ni mwenye heshima, mtiifu, mwenye adabu. Na hivi vitu hatuvihitaji mpaka pale tutakapoolewa tu. Yaani kwa maana tunasubiria uolewe ndio uwe hivyo. No. Nilishasema katika ile video ya vitu anavyohitaji mwanamume. Kuwa mtu huyo, kaa katika nafasi yako hata kama hauna mwanaume. Wanaume tunakuona. Sawa sawa, unaongea na mwanaume wako mnabishana ama kuna jambo limetokea itilafu, wewe unataka kumshinda. Yaani wewe ndio nitakwambia yeye mpaka mwanaume mwenyewe anakushindwa. No, lakini jambo limetokea, unaweza ukaelewa namna gani naweza nikalifanya ili jambo liishe, lakini nafasi yangu ni ipi even if mume wangu amekosea. Ni yule mwanamke anayejielewa na kujitambua katika namna hiyo.